Ni vile tu busy kama hivi sasa hivi sikuwa hata da, by the way, nimeingia jioni hii, kwa hiyo hivi wanangu tulikopo nao kazi nini kazi na tumetoka location by the way kushoot Single Mother video ambayo inatoka hii wiki.
Okay. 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 Kiangalia kitumbo hapo unaona ni flat tummy. Lakini ni kama nimeona content zako ila Black Queen kama wewe kama iguo yani kama una mimba yenyewe haieleweki.
Wewe jamaa kwa single.
Yaani sasa usiweke kabisa ukaonekana una mimba fulani kabisa inaonekana eh.
Okay. Kwanza sababu ya mimi kutoa hii Single Mother haikuwa kwenye plan yangu by the way, lakini nimekuja kuangalia DM yangu katika DM zote, DM zaidi ya 300.
Ndio. Okay. Ndio.
Watu wengi sana wanaongelea hilo swala.
Okay.
Black, tunaomba bana, hivi inakuwaje?
Okay.
Wengi wanauliza. Iwe mwanaume wangu amenifanya, mwanaume wangu amenifanya hivi, nikaona okay, basi ngoja niwape hii Single Mother. Kwa wote sijataka kwa sababu nisiwezi kuwajibu, lakini nikaona niwajibu wote kwenye nyimbo moja.
Ah. Ngoma moja.
Yeah.
So wanakuja kama therapist ama wanakuja kukupa idea ya kuimba, wanakujaje?
Wengi wanakuja kuniuliza, wanataka niulize watu, ni posti kwamba nikiuliza watu ili wasome comment wajibiwe maswali yao.
Okay. Okay.
Yeah.
Kama kioo cha jamii.
Yeah.
Okay, nice. Tumeachana sasa na diss track, sasa tumekuja na magoma yetu. Tumeachana na Rosa Ree ama bado tunaye huko mbele?
Okay. Mara ya kwanza mimi na Rosa Ree kweli kwa tuna beef ya ambayo ilikuwa sio personal sana, lakini beef iliisha sababu tulikaa chini tukapatana, au sio bwana?
Okay. Okay.
Lakini mara ya pili Rosa Ree ameonyesha kuni disrespect tena, ambapo as
Mjomba nani huyo?
a queen siwezi kunyamaza.
Okay.
Siwezi kunyamaza kwa sababu I'm always say mimi ni simba. Umeona bwana, kwa hiyo ukanishika mkia nikakuangalia. Na sasa hivi nimeshasema nampa Rosa Ree siku 3.
Yeah. Yeah. Eh.
Na ndo siku 3 ambazo niko Tanzania. Nikiondoka mimi na Rosa Ree beef yetu itaisha leo wala kesho.
Kweli.
Nitamdisi mpaka ipapo ishe.
Kwa hiyo inabidi afanye nini?
Afanye nini siku tatu?
Anitafute, anifuate, tukae chini, aongee na mimi kwa heshima. Maana kwa sababu ukiongelea kwa sasa hivi Black Queen sasa hivi ni mkubwa kuzidi Rosa Ree. Ukiongea kwa fact za sasa hivi unaweza ukabisha, lakini ongea kwa fact. Achana kusema kwamba chips zimekuja juzi lakini umekuzwa na ugali bro.
Hem,
Yes, yes.
Yeah.
tupe fact.
Ko numbers na nini?
Kwa sasa hivi Black Queen ndio female rapper pekee Tanzania ambaye anaongoza kufuatiliwa sana. Nadhani hiyo iko wazi, sidhani kama naweza nikaongelea sana. Black Queen sasa hivi ndio female rapper ambaye anatafutwa sana na shows nyingi na madili mengi.
Okay.
Yeah.
Ah, hiyo nzuri. Research yako ndo inaeleza hiyo.
Na pia ya mwisho, watu ambao wako wajui, mimi sasa hivi na chati na msanii wa kike ambaye huyo Rosa yeye anamwangalia kama na kioo chake.
Kioo.
Role model.
Yes, sasa hivi mimi na chati na Nicki Minaj.
Tuonyeshe DM.
It's crazy.
We, tuonyeshe DM bro. Sasa sikiza hizo DM zinaonyeshwa. Au kama ni mvua.
Kama naweza nikachati na Nicki Minaj, wewe utaniambia nini? Na nilikuwa na uwezo wa kuposti kuonyesha watu kwamba na chati naye. Lakini mimi I'm not looking for the clout. Black Queen yenyewe ni clout.
See.
Nachokipenda kutoka kwa Black Queen ni hiyo confidence yako nayo.
See.
Mimi napenda kuongea ukweli sehemu ambayo inahitajika kuongea ukweli.
Okay. Sasa mbona imerudi?
Yeah,
Mbona kama uko unatuonyesha umefunika?
sitaki kiki. Sitaki kiki.
Okay. So mmefikia wapi na Nicki Minaj?
Yeah. Nicki Minaj amekuwa sister yangu sasa hivi ambaye ananishauri vitu vingi sana, na nadhani mimi ndo nitakuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika ambaye nitafanya makubwa sana kwa sababu kuna kodi nishapewa.
Inshallah.
Yeah.
Ah.
Tukuombee kila laheri bwana.
Yeah, ndo maana nasema Rosa Ree kwa sasa hivi aniache. Siko sawa. Asinipandishie wadudu.
Kwani ile mjomba Zuberi ni wewe yule?
Aya, ameniita mimi mjomba Zuberi.
Du, ile kumbe diss track yako ile.
Yeah. Yeah, ameniita mjomba Zuberi kidogo. Ndio hivyo. Sasa kama wewe kweli unaweza ukamuita mtoto wa mtu mjomba Zuberi, unaona ni sawa. It's okay.
Unajua mimi nilikuwa sijajua kama diss track yako. Sasa kuna siku napita uko live TikTok kaandika mjomba Zuberi, kwa wewe ndo mjomba Zuberi.
Yeah.
Ukamrudishia tena.
Ya nikamrudishia, na nadhani ndio imekuja kuwa hata Tanzania nzima, nadhani kila mtu anasema bana Black Queen tunaomba, tumekubali mashabiki zake, tumekubali dada umeweza kumuua dada yetu, lakini tunaomba umwache. Lakini mimi nasema beef yangu na Rosa Ree itaisha, lakini endapo Rosa Ree atanifuata kwa heshima, aniidie ndani ya siku 3 ambazo niko Bongo, nikiondoka.
Ndani ya siku 3. Kwanza safari ni ya wapi Black Queen?
Safari ni media tour Single Mother ambayo tunaenda kuifanya nchini Nairobi, Kenya.
Yeah. Yeah.
Tutafanya shows, collaboration, charity kule, then tutaingia Uganda, tutaipush tena hii Single Mother na project zingine ambazo pia nitazirelease pia, then tutarudi Tanzania kuendelea na project zingine.
Yeah.
Okay, tuna mengi ya kuzungumza lakini hapo hapo kwenye Single Mother. Mradi wako mpya kabisa ambao umekuja nao na umetuambia umetoka kushoot video, tutegemee video. So Umejifunza nini kutokana na DMs ambazo wanakutumia wao? Wewe ni binti, mtoto wa kike mzuri, unavutia, kila mwanaume pia anatamani kuwa na wewe.
Yeah.
Kujiepusha kuwa usingomaza, kuwekwa kibendi, kuzaa afu jamaa akachimba, unajiprotect vipi na hilo swala?
Kiukweli mimi nawaambia watu kitu ni kimoja. Upendo haupimwi kwa eti mtu kukupa pesa wala mtu kukupa hivi.
Yeah.
Hata kama mtu mtalala njaa, mtalala chini, akiamua kusepa kaka anachimba. Kwa hiyo kikubwa ni nini?
Yeah.
Mwanamke ujiandae katika mazingira ya kuwa mama. Ukishaona tu hapa niko kwenye mahusiano, lolote linaweza katokea.
Yeah.
Save pesa, lea mtoto wako, maisha yaendelee.
Okay.
Yeah.
So unatamani upate mtoto na kijana wa aina gani?
Mimi kiukweli nataka nipate mtoto na kijana ambaye kuna vijana fulani wanaekaga earphone masikioni wale na visimu vya bata.
Sifa za
Wale majamaa waaminifu sana wale.
Black Queen Yeyusha.
Kuna picha moja ya Eliudi naijua hivyo hivyo.
Wale waamini kwa sababu ya uaminifu.
Wale majamaa waaminifu sana wale.
Wanaeka earphones na simu.
Anaweka sikio moja earphone hapa, afu lingine anatupa hivi na batani yake hivi. Wale majamaa wana kichizi sana.
Hapo anasikiliza TBC Taifa.
Bana, shout out kwenu. Na kama unajijua wewe ni DM tu, mimi nakukubalia fresh.
Sasa akudm vipi mwanao na kibata na afu na wewe umemkataa tu mwana.
Asa anazima simu bana, mapenzi bwana, kokote anaso ananipata vizuri tu.
Okay.
Yeah.
Kiuhalisia wewe ni mtu mwenye huruma sana. Mimi nimekuwa nikikufuatilia. Lakini kwa mtu asiyokujua anaona like, oh, anajikuta nini, mikazo na nini.
Mikazo. Yeah. Nadhani hata comments nyingi kwenye page zake ziko hivyo.
Yeah. Ni mtu mwenye huruma kwamba okay, mtu akimuelezea shida yake ni DM unasaidia.
Yeah.
Zinakuja sana shida. Kwa siku kama ngapi unatakiwa uwasaidie watu? Kwa siku DMs kama ngapi za msaada?
Kiukweli nisiwe mnafiki. Watu wanakueleza shida mpaka mwenyewe unajiona niwe tajiri. Kiukweli kwa siku naweza kupokea DM hata 2000 kawaida, lakini sasa kiukweli changamoto kwenye kujibu wote. Kama kuna mama mmoja nadhani alinielezea changamoto kwamba mtoto wake ana sickle cell nini. Mimi nikamjibu kitu kimoja, nikamwambia naomba unitumie hizo document za mtoto ambazo anaumwa. Hakunitumia. Kwa hiyo nikagundua kwamba ni scam. Ni scam kwa sababu mimi na hiyo tabia, sababu nilikuwa na tabia mtu akini DM hivyo au nikiwa kwenye live kama na push ngoma, wengi nawatumiaga pesa nikiwa live.
Yeah.
Sio nyingi lakini nilichobarikiwa. Kwa hiyo sasa wengi wanachukua kama hiyo advantage kwamba huyu anazo uchaliko, ngoja tumpige, lakini hapana. Kwa hiyo sasa hivi kidogo hizo DM sijibu, lakini meneja yangu anashughulikia kama iko ndani ya uwezo wake.
Okay. Okay. Kila baada ya siku 12 ngoma.
Yeah.
Kila baada ya siku 12 una ngoma ngapi mpaka huo unaachia hiyo?
Yeah. Yeah. Nadhani ni hii nimeichelewesha, kama hii Single Mother nimeichelewesha. Ilitakiwa kila baada ya siku 4 ngoma.
Ah.
Yeah. Kwa sababu pia sijui niseme ni good news au bad news, nimerudiana na Black Market, wamekuwa ma business partner.
Wale wa Kenya.
Yeah. Tumerudiana tena kwa sababu ile ni familia. Yeah. Ambao pia ndo wao pia wananipeleka huko kesho kutwa. Yeah. Kwa hiyo yeah.
So it's a good news story kwa sababu kuna kitu umejifunza huwezi kurudia tena kosea.
Yeah. Kwa hiyo kuna mikataba ambayo tumeweka ambayo sawa na sheria yangu amesimama vizuri. Kwa kila baada ya siku 4 ngoma. Hata hii nadhani video haina hata siku 2 inatoka. Inatoka tena nyingine, itatoka nyimbo nyingine. Kwa hiyo watu watamsikia Black Queen.
Okay.
Ndio maana nilivyosema Black Queen sasa hivi ni best female rapper. Watu waelewe. Pull it down huyo nani? Mama Omolo. Yeah.
Mjomba Zuberi.
Huyo ndo mjomba Zuberi sasa, ule mama Omolo. Yaani kuna namna.
Una
Okay, Eli, wewe unatamani mchongo uishe wa Rosa Ree na Black Queen ama
oh.
Damu zitoke kakaangu, damu zitoke.
unataka uendelee?
Okay, iko hivi kwa kifupi.
Yaani unajua kama alikuwepo hapa aliongea, nadhani mpaka tuna clear the air, aliongea akiwa kwenye kiti hapa hapa 2 DJs akasema bana, mimi nilisema kwa sababu nilikuwa natafuta start na nini na niliipata kwa namna yake, lakini dada yangu yaishe.
Yeah.
Nadhani walikuwa wamemaliza kama alivyosema, pia walikaa wamemaliza.
Hiyo tulikuwa tumemaliza.
Dada yangu
Lakini Rosa Ree yeye kilichokuja kumuuma, Rosa Ree hajategemea, watu wengi sana hawajategemea Black Queen ndani ya muda mfupi atafanya vitu vingi.
damu zitoke.
Hiyo imemuuma. Kwa hiyo akaanza kuniita mjomba Zuberi, ni amenibuli sana. Watu wananiona mimi mkorofi, sawa. Lakini iko hivi, nimempa siku 3. Rosa Ree asipojishusha, mimi niko naye. Afu uzuri na muda, I'm still young, na miaka 19 guys. Kwa hiyo na muda wa kubishana, nao muda.
Tabamiza sana
Yeah.
Umri wako sasa hivi miaka 19.
Yeah.
Binti kabisa.
Kigori.
Kigoli, hujaguswa?
Kigori.
Mimi naweza nikasema kiukweli bado, na pia mi bado mdogo, kwa mpaka mamangu akiniambia kwamba huu umri kuwa na mahusiano, yeah.
Yeah.
Huu tiki ya kwanza, si ndio? Tiki ya kwanza kabisa kwa sababu ndo mara yako ya kwanza of course kwenda kupiga kura tangu uzaliwe maana yake, sio?
Tiki ya kwanza, yeah.
Sijawahi na kidogo sesi naweza nikasema ni kitu kizuri kura, lakini Nataka nieleweshe kwanza. Yeah, kwa tutaangalia na watakaosema pia hizo nini Yeah, kama zinafaa tutafanya hivyo.
sera zao na nini.
Kama vijana.
Tutafanya, au sio?
Unajua mimi vijana wote sasa hivi wananiangalia mimi.
Okay.
Kwa hiyo nikisema jamani mtu endeni, mbona wanaenda?
Hivi wewe unawaza nini kurecord content zako huko TikTok? Huwa kipi kinakuja kichwani?
Cha kwanza kabisa mimi niwaambie watu, sijawahi kutoa idea yangu yoyote mimi kutoka kwenye akili yangu kushuti. Ile watu wanavyoona vyote vinafanyika, ile ni timu inakaa chini na organize. Si unanielewa? Kila content moja ambayo unaona Black Queen amepandisha TikTok ama Instagram au wapi, ujue imecost pesa nyingi.
Yeah.
Si unanielewa? Ndio maana nikikwambia Black Queen ni mkubwa, ni mkubwa.
Fedha.
Kwa sababu sisi tunatumia gharama nyingi sana. Tunakodi magari, tunakodi watu. Sisi tunakodi hadi mtu akunipepea, si unaelewa hilo? Kwa hiyo watu inabidi waheshimu. Ndio maana nasema Black Queen is icon.
Yeah.
Mimi sifanyi mziki, mimi ni icon. Natengeneza kitu ambacho Tanzania itakuja kujivunia baada ya miaka miwili. Kwa hiyo ndio maana na hiyo speed kuchati na Nicki Minaj sio mchezo. Rosa Ree kuweza.
Wewe ndio ulimwanza au yeye alikuanza?
Nakumbuka mimi ndo nilimwanza by the way. Yeah, kwa sababu nilikuwaga na postigi clip na mtag, then mwisho wa siku akaja akafungua DM kwa sababu sasa hivi tunajua upepo ushakuja.
Yeah.
Tunaondoka.
Nishaondoka.
Gari shawaka kaka, siku tatu hayuko Bongo hapo.
Da, sawa. Mi nafurahi kuona ukipiga hatua kila siku since day moja umekuja hapa, na kadri unavyokuja kuna namna thamani yako inakuwa imeongezeka.
Nadhani kaka mwenyewe shahidi.
Ni kweli kabisa.
Nilipokuja hapa sasa hivi sio hata unaona hii ngozi ni nyeusi. Nilikuja mwanangu sijui ni kwa ngozi gani baba.
Kwa umefubani.
Yani yes.
Ya la, kwa Mungu ana bless.
Na napenda pia unavyokuwa active kwenye mitandao ya kijamii, unaingia live.
Yeah, sure.
Imekusaidia
Yeah.
Yeah.
kiasi gani hususan TikTok kuingia live?
Imenipa mashabiki wengi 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 sana sana. Sababu mimi nakumbuka before hii kutumia ma TikTok nini ni kwa unaweza ukatembea mtaani na mtu akakupisha hivi. Labda yule kindakindaki ndo anakuwa anakujua. Lakini sasa hivi kikweli hata kutembea siwezi.
Yeah.
Mtu akiona tu mjomba Zuberi, mjomba Zuberi, mjomba Zuberi, kwa hiyo unakuta hata ustaa umekuwa mkubwa, ustaa umekuwa mwingi.
Kwa umelipitisha hilo jina la Mjomba Zuberi.
Kumbe tunaenda nao.
Sasa siwezi waambia watu msiniite, ndo anakazania umo umo.
Na wewe pia lakini ulikuwa unalipromote, kuna namna ulikuwa unapromote kwa sababu live yako unaandika Mjomba Zuberi. Alafu mtu labda ile masuala ya kutap tap na nini akija kwenye comment pale session anakuambia wewe Mjomba Zuberi, unamwambia wewe usiliite Mjomba Zuberi.
Ile unakuta ni meneja yangu yuko pembeni yangu, watu hawamuonage, anakuta amekaa pale ndo anaandika.
Meneja ni nani? Yuko wapi?
Meneja yangu bwana anaitwa Dankis, ni Mkenya ambaye niko naye hapa, yuko Bongo pia sasa hivi.
Yuko wapi? Amekuja leo?
No, nimemwacha pale kwenye apartment yake.
Ni huyo ndo anakupangia kwamba ingia live saa ngapi hadi saa ngapi?
Hadi vya kuongea. Nadhani hata leo mchana nilikuwa live na Pushingoma, sijamaliza kuongea nikaambiwa toka live. Kwa hiyo hivyo sijui wao wanajuaje, lakini ndio brand wanazozitengeneza, kwa lazima uheshimu.
Okay.
Yeah.
Kuna namna umejifunza hapo kuwa na management, sio?
Yeah. Yeah, kwa muziki wa biashara tofauti na ile unakuwa uko mwenyewe unaongea ongea kila kitu. Yeah.
Kuna vitu vya kuongea na vitu.
Yeah. Na kuna vingine mdogo wetu hapa nyamaza.
Bwana mimi nashukuru. Mama, chupa likiwa tayari wewe tuletee, sisi tutaishi nalo.
Yeah. Yeah, kama kawaida.
Au sio bwana? Tattoo umeongeza kati mara mwisho tunaachana mpaka leo umeongeza bwana.
Yeah, tattoo nimeongeza ya paja. Yeah.
Ile ile namna gani ile ya nyu
Hapa nimechora kitu kimoja hivi bwana. Nadhani ndio maana nimevaa hii, lakini next time nikija mtaiona.
Kweli.
Yeah.
Nani plan za kumchora hapo?
Mimi siwezi chora mtu.
Mama Omoro.
Yeah, huyo kidogo lazima nimchore kwa sababu amenijeruhi huyo pakubwa. Kwa sababu gani unajua? Mimi ninachoniuma, kwa nini atumie brand yangu kusafiria nyota? Kwa nini? Ngoja nikwambie kitu.
Okay.
Alikuwa ashapotea. Toka ameanza kunitaja mimi, sasa hivi Rosa Ree amerudi kwenye game. Watu wanamfuatilia, anatoa nyimbo, katumia upepo, katoa nyimbo kaondoka.
Okay.
Kwa nini utumie brand yangu? Inabidi unilipe. Hiyo ni kisheria cha kwanza hicho. Kwa sababu gani? Kaangalie Mjomba Zuberi imetoka lini na mimi diss track zangu nimeanza kuzitoa lini.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo bwana hivyo. Kwa hiyo ndiye akisema twende kisheria, twende kisheria na mimi nitapata haki yangu.
Okay. Sema Black Queen mbaya.
Black Queen mbaya.
Black Queen mbaya.
Sema Black Queen mbaya.
Black Queen mbaya.
Huyo Black Queen mbaya nye.
Unatumia jina gani mwanangu hapo Insta?
Bana, kwa majina mimi naitwa Mdosi Vox.
Mdox Fox.
Mdosi Vox.
Okay.
Yeah, ni msanii pia, msanii wa kizazi kipya ambaye anapiga dancehall. Sasa hivi hapa nimekuja kumsindikiza mwanangu Black Queen kwenye interview hapa. Lakini pia na kuonesha support kwa kitu ambacho anakifanya kwa sababu namsupport sana na anapenda anachokifanya.
Safi. Safi sana.
Huyu ni yeah.
Na familia inatosha sasa.
Haya, huyo huko.
Sasa.
Yo yo, it's your boy, they call me Dak TZ. Bana, mimi naye pia ni msanii, naimba R&B. So nimekuja kumsupport mwanangu Black Queen katika jambo lake. Yeah.
Rhythm and Blues, sio R&B, eh?
Yeah.
Ah, haina noma. Next time inaweza kuwa time yenu, lakini Kwa leo ni time ya Black Queen. Black Queen, unazungukwa na watu ambao pia mnafanya kitu kimoja. Hakuna wivu, hakuna nini.
Yeah, pia sio kitu kimoja pia. Ama machali unavyoona hivi, wanaishi maisha expensive sana. Waache tu kama walivyo. Na video zao zinazokuja kutoka watakuja hapa uzuri. Watakuja, yani wote unayeona yuko na Black Queen.
Black Queen.
Achana naye, ashajipata.
Huyu hapa ni ndugu yako? Kabisa.
Hapana. Ah, mshikaji.
Mbona kama mnafanana fanana pua nini?
Oh, inawezekana.
Hebu muangalie.
Black Queen, hela unazitolea wapi? Una hela nyingi sana.
Ah, ni kwa sababu ndo kama nilivyokuambia, mimi ndo best female rapper in Tanzania right now. Kwa madili yanakuja mengi.
Na muziki umeanza
Na pia good news ni kwamba nadhani ndani ya huu mwezi huu, I mean huu mwezi unaokuja,
Okay.
Yeah.
nimepata bonge la dili ambalo kiukweli nashukuru Mungu ambao Watanzania wengi watakuwa proud na mimi. Kwa hiyo ndio maana mimi nasemaga watu karibuni ghetto kwangu, Instagram, TikTok, ukiwa karibu na mimi utaona kila kitu pale.
Yeah.
Yeah, hatuongei sana. Yaani sasa hivi nataka Watanzania wa feel proud na hip hop ya watoto wa kike.
Yeah.
Watoto wa kike sasa hivi waamini kwamba unaweza ukaja kwenye game na mwaka mmoja na ukafanya vyote kama Black Queen anavyofanya.
For sure.
Yeah.
Sasa nice, una inspire, sio?
Yeah.
Yeah.
Shukran kwa time yako Black Queen bana, umetisha sana na we always happy when you're here na tuna enjoy mastori mengi, confidence ya kutosha.
Thanks so much. Yeah.
Yani.